Asante sana mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai kwamba umeshinda vyema.
Kama anaweza fanya vizuri then hiyo anatoka. So most important thing is location.
Ukitazama kwenye runinga yako ni baadhi ya wanawake hapa ambao wameweza kupewa rufaa kutoka hospitali ya kaunti hadi hospitali
Garage, we want a garage, we want a maji. A garage.
kuu hapa jijini, na ambapo mwanamke mmoja aliweza kutoa malalamishi ya kwamba tumbo yake imekuwa ikimsokota kwa muda mrefu sasa.
Nataka kushusha, unajua uzuri wa hii ni kuchipsia ikamiwe. Ikamiwe ikamiwe less than 8,000.
Na kwenye ripoti tulivyopata kutoka vyombo vya habari ama kupitia kwa vyombo vya habari ni kwamba huyu mwanamke ako na ugonjwa ambayo itashangaa Wakenya sana.
Less than 8,000.
Karibu na labda utuambie jina lako.
Naitwa Joki, nimetoka huku Nairobi.
Umesema shida ni tumbo. Tumbo ilianzaje kukusokota?
Hii tumbo ilianza kunisokota juzi mpaka jana, lakini leo imetulia kidogo.
Sasa the interview itamsaidia kabisa. Na sitaki mimi naweza napigania. Pesa inasaidia
Umeweza kwenda hospitali?
Nimeenda hospitali.
Shida wamekwambia nini?
Shida wameniambia ni kunusa mapenzi baya
kama mtu wa stima.
Kunusa mapenzi mbaya.
Sasa ubaya wale kama wale
Ulinusia wapi? Labda ukapata kueleza watazamaji wetu.
huku jijini Nairobi tu.
Asante sana. Naam, kwa upande mwingine hapa tuko na mtaalam na mkazi wa Nairobi ambapo amekaa hapa kwa zaidi ya miaka 20.
inakwanga kwa sababu hiyo inakwanga nice, alafu inakuwa exposed.
Ako na uzoefu mkubwa katika environment ya Nairobi. Labda utangulize na jina lako.
Alafu pia upande wa pili ni watu kama mama gavana ndio
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Tracy.
Tracy, wewe kama mkazi wa Nairobi, ipo hii swala la tumbo ya wanawake kusokota, ni jambo geni kwako ama ni kitu ambacho ipo?
mbona kamsikia kisi.
Oh, hapa Nairobi ni kitu ambacho kiko kwa kupatwa na kusokotwa na tumbo kwa mapenzi chafu. Na ukiwa kama mwanaume ujipate ndani, itakuwa hivyo, lakini ukikuja kama umejipanga, huwezi patwa na hayo magonjwa chafu.
Sawa sawa.
Na mimi niko na kitu kingine ya kuongezea. Ningetaka serikali yake ingilie kati.
Serikali iingilie kati. Na mpenzi mtazamaji, kwa kurudisha pale studioni, umesikia maoni ya mtaalam na vilevile mwathiriwa hapa nyuma yangu kutoka jijini. Mimi naitwa Slay Queens Bigogo.